Kocha wa Yanga namzungumzia Cedric Kaze Lona amesema kwamba kazi inaendelea kama kawaida na lazima mzunguko wa pili waanze kwa kuchukua alama tatu mbele ya Tanzania Prisons. Wanaanza kwa kishindo, kwa kifupi ni hivyo kwamba wanaanza kuchukua alama tatu alafu rasmi wanaofungua mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na kama una kumbukumbu nzuri ni kwamba Kaze kwenye baadhi ya nukuu zake amekuwa akinukuliwa na kusema kwamba mzunguko wa pili kama watafanya vizuri walivyofanya kwenye mzunguko wa kwanza, basi hakuna ambaye anaweza kuweza kuizuia Yanga kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu huu wa 2021. Sio mimi, ni Cedric Kaze anasema hivi: kazi kazi, wanaanza mzunguko wa pili kwa kuweza kuchukua alama tatu muhimu mbele ya Tanzania Prisons. Karibu sana nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo, ni hapa Voice Kitaa TV. Kama ulikuwa ufahamu basi nikufahamishe hivyo, lakini awali ya yote na kuomba nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata uhondo wa taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Lakini pia kama kuna jirani yako, rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako anajiuliza kwamba ni wapi pa kuweza kupata taarifa, usimnyime info bana, share naye, tumshirikishe na umwambie kwamba Voice Kitaa TV atayapata yote ambayo anayahitaji. Tufuate pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, au nifuate mimi hapa Realboy Eva kwa kuandika REALBOYEVA, yani hiyo inasomeka Realboy Eva, unaiunganisha hapo Twitter pamoja na Instagram, itakuwa ni mpango mzima. Halafu tuone itakuwa ni vipi vipi pia kuweza kupeana deals pamoja na michongo. Cedric Kaze yupo kazini kama kawaida, na Yanga kwa hivi sasa ndio kama gari tuseme limewaka zaidi kuliko magari mengine. Achana magari ambayo yanatembea barabarani siku mbili halafu yanakaa gereji wiki mbili, lakini si kwa Yanga. Yanga ni gari ambayo imewaka, haihitaji kusukumwa wala haizimi wala kuishiwa mafuta, tunaweza kusema hivyo kwa jinsi ambavyo wamewasha moto kwa hivi sasa. Kocha Cedric Kaze ameweka wazi kwamba lazima aanze kwa kishindo kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwenye mchezo ambao watacheza dhidi yao na Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Nelson Mandela pale mkoani Rukwa, Sumbawanga. Basi nikwambie hivyo, Sumbawanga ndo maarufu zaidi, lakini mkoani wa Rukwa ndiko ambapo Yanga wataenda. Kuna mambo kule. Kaze ambaye anakiongoza kikosi hicho hadi hivi sasa kikiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara na wakiwa hawajapoteza mchezo kwa maana ya kudondosha alama zote tatu, haijawa hivyo kwa upande wa Yanga mpaka hivi sasa. Anasema kwamba anazihitaji alama tatu katika mchezo huo dhidi yao na Tanzania Prisons ili kuzidi kuweza kuyakaribia malengo yao ambayo wamejiwekea kwa msimu huu. Kwa hiyo alama tatu zinahitajika kuliko Tanzania Prisons ambavyo wanazihitaji. Yaani Yanga wanazihitaji hizo alama kuliko Tanzania Prisons ambavyo wanazihitaji. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na amenukuliwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kupitia kwenye gazeti la kimichezo la Sport Extra, Hassani Bumbuli amesema wakati wakiendelea na maandalizi ya mchezo huo pale jijini Mbeya, kocha Kaze amekuwa akisisitiza kwamba lazima wauanze mzunguko wa pili na alama tatu kuweza kuchukua mbele ya Tanzania Prisons. Anasema hivi: tumejiandaa vyema na mechi za mzunguko wa pili chini ya kocha Kaze ambaye amewapa mapumziko mafupi aliwapa mapumziko mafupi, lakini kwa sasa wachezaji wanaendelea na mazoezi na tunaingia vitani kwa kufanya kile ambacho nataka kuweza kukifanya mara baada ya kile tulichokifanya pale katika uwanja wa wanaotumia Mbeya City. Anazungumzia Sokoine na anasema mazoezi yamefanyika kwa siku tatu mfululizo katika uwanja wa Ifunda jijini Mbeya, Na tayari kikosi hicho kimeshakwisha kuweza kuwasili pale wilayani Sumbawanga mkoa wa Rukwa kwa ajili ya mchezo. Mwisho wa kumnukuu mkuu idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa ni kwamba wachezaji wako vizuri pale kambini. Anasema kwamba Mukoko Tonombe aliugua ghafla, lakini kwa sasa anaendelea vizuri na ameanza mazoezi ya peke yake, lakini sasa amejiunga na wenzake au anafanya mazoezi na wenzake, ni kwa mujibu wa ripoti ambayo imeweza kuweza kutolewa. Kwa hiyo Tanzania Prisons wajipange, licha kwamba Prisons wao wanasema kwamba watawaonyesha Yanga kwamba pale ni Sumbawanga na sio jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, na Yanga wanaambiwa kama wanabisha basi waulize Simba kilicho watokea, licha kwamba Tanzania Prisons kujinasibu kwamba itatibua rekodi ya Yanga ya kutokupoteza mechi hadi hivi sasa kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanawafunga. Kaze amesisitiza kwamba matokeo ya kuweza kumaliza mzunguko wa kwanza ya kuwa kileleni ndio ambayo yamewapa ari zaidi ya kuweza kuendeleza ushindi au kuendelea kuweza kupambana kwenye mchezo ulioko mbele yao. Anasema tuna kila sababu ya kushukuru kumaliza mzunguko huo na tuko vizuri. Natumai tutaanza tena vizuri mzunguko wa pili ili tuweze kufanikiwa kufanya vizuri na mwisho wa siku tutoe ubingwa wa ligi kuu. Sawa, hayo ndio mahesabu ya Cedric Kaze pamoja na benchi lake la ufundi akiwa anashirikiana na wachezaji wa kikosi hicho, na wazungumzia wachezaji wa Yanga kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda pamoja na wanayafikia malengo ambayo wamejiwekea au malengo ambayo waliweka kwamba kwa msimu huu lazima tutimize 1, 2, 3 na wanaelekea huko. Nitoe big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia na mdau mkubwa wa Voice Kitaa TV kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia nitoe big up sana kwa Zeno Tasilo, anasema wananchi mbele daima. Lakini pia nitoe big up sana kwa Msonga Richard, lakini pia big up sana kwa Dominic Humai, anasema kwamba ubingwa kwa Yanga mashindano yote, ndivyo ambavyo anasema. Kwa hiyo tayari ameshawa crown Yanga kwa msimu huu. Lakini pia Kasimu Kamota anasema kwamba ubingwa huo anasema wamikia wapin kidogo sijamuelewa, lakini big up sana kwako Kasim Kamote na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV na nafasi ya kuweza kuandika maoni yako, na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Muhimu ni kukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata uhondo wa taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.